Mtazamaji, taarifa za hivi punde ni kuwa mbunge Sabina Chege ameweza kutoa ombi hili zito kwa Rais William Ruto. Mheshimiwa Sabina Chege, mbunge ambaye aliteuliwa na Murang'a, aliongoza kundi la washirika wa Jubilee hadi Ikulu mnamo Januari 8 mara tu baada ya wabunge wa ODM wa Nyanza kukutana na Rais William Ruto na naibu wake Rigathi Gachagua katika eneo moja. Chege ambaye ni mjumbe wa baraza la muungano wa Azimio la Umoja One Kenya alimsihi mkuu huyo wa nchi azingatie maslahi yao anapofanya maamuzi ya maendeleo. Sabina Chege, mwanachama wa Jubilee Party, alikiri kuwa walikuwa na nafasi kubwa ya kupindua utawala wa Kenya Kwanza kwa sababu wako upinzani na hivyo kuachwa nje baridi. Nikimnukuu mbunge huyo anasema hivi: "Hatutaki kuhisi kuachwa katika serikali yako, kwa hivyo tunakuomba utujumuishe katika mipango yako ya maendeleo." Ujumbe huu unakuja baada ya kuwasilisha ujumbe mzito kwamba wamerejea nyumbani rasmi. Kama unavyoona kwenye skrini yako, wabunge hao walinukuliwa kwenye mtandao wa kenyans.co.ke wakisema, "At this rate we will close down our Jubilee House and join you because we are one," said Laikipia North MP Sarah Korere. "We don't want to feel left out in your government, so we kindly request you to include us in your development plans," said nominated MP Sabina Chege. Mtazamaji wa Simulizi Media, uwanja wa comment section chini ya video hii upo wazi kupokea maoni yako kuhusu taarifa hiyo.